Katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leta takwimu mzee wangu.
Ya, na cha kwanza ni kile ambacho huwa kinapigiwa kelele sana, attendance. Watu wanapenda sana kusikia hiyo.
Watu waliohudhuria uwanjani
Watu waliohudhuria uwanjani hawa wanaongelea ni waliokata tiketi, waliotoa pesa zao na kulipia ni watu 58,000.
ndio.
58.
Na naomba uhakikishie watu hizi hujaziokota.
Sijaziokota, hii ni N-card wenyewe ndio wananipa hizi takwimu.
Okay.
Huwezi kuhesabu watu mle ndani. Kwa hiyo N-card ni watu 58,000.
Sio walioingia uwanjani, waliolipa tiketi.
Waliolipa. Sasa hiyo 2,000 60,000.
Uwanja una capacity gani? 60,000.
Hii 2,000 ndio kina sisi sasa wenyewe accreditation, waandishi wa habari, watu wa usalama, yes.
Ah, ndio waandishi wa habari, wageni, waalikwa, ndio.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiambiwa full house, hii ndio maana yake. Full house kwamba kila kitu kinahesabika. Na tukija kwenye mchezo wenyewe, kwanza Power Dynamos ni mara ya pili wanakuja kwa Mkapa kwenye tamasha la Simba Day, na ni mara ya pili wanapokea kichapo. Ya kwanza walipokea 3-1, sasa hivi wamekula 2 o'clock.
Na wakifanya masiara watapigwa mara tatu.
Kifanya masiara kama watafanikiwa kule wanaweza tena wakaokota kama.
Si ndio? Kama.
Lakini pia nao wanaweza kujirekebisha wakatoa dozi vile vile. Ndio mpira na ndio raha ya soka. Lakini kwenye takwimu za ujumla, Simba jana walidominate mpira kwa kiasi kikubwa sana, hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza walipiga pasi nyingi sana, walipossess kwa muda mwingi. Kipindi cha pili kidogo Power Dynamos walirudi, lakini ikawa too late. Tayari kumeshakuwa na goli moja alafu akaweka la pili, manake mechi 80% imeshakufa hiyo. Mpaka uje na comeback ya goli 3 si mchezo. Na pasi ambazo Simba walipiga zilizokamilika ni pasi 665 mchezo wa jana dhidi ya pasi 331 za Power Dynamos, na Simba walipoteza mpira mara 58 dhidi ya mara 45 za Power Dynamos.
Okay.
Lakini kwenye upande wa mashambulizi, Simba waliattempt mara 4, hiyo ikiwa ni on target, mara 5 ikiwa off target. Kwa ujumla mashuti 9 walipiga, wakati Power Dynamos wakipiga mashuti 7, matano off target na mawili tu ndio yalilenga goli. Lakini nafasi ambazo walizitengeneza kwa upande wa Simba ni nafasi 7, attempt 7 na 3 zikiwa at least ambazo ungesema ongeza kupata goli. Lakini kwa upande wa Power Dynamos ni nafasi 3 na 2 ni chance ambazo zimekuwa missed, na hii ilikuwa ni double chance. Kuna moja ambayo ilikuwa ni empty goal, jamaa akapresi vibaya, beki akaokoa. Nafasi ya pili tena ikaenda kuwa mpira wa kurusha. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kwa upande wa kumwaga maji, walimwaga maji mara 11 Simba, mara 4 kwa upande wa Power Dynamos. Lakini kwa upande wa kudribbles zilikuwa ni dribbles 13 kwa upande wa Simba zilizofika na dribbles 7 kwa upande wa Power Dynamos. Interception au kuharibu mipango, pasi za mpinzani, Simba walifanya mara 20, lakini kwa upande wa Power Dynamos walifanya mara 15. Na hatari ambazo Simba waliziondoa heka heka katika lango lao ni mara 7, na Power Dynamos zilikuwa ni mara 12, na saves kwa makipa wote wawili zilikuwa ni 1-1. Lakini Simba wao walifanikiwa mara 2 kuweka mpira nyavuni, Power Dynamos hawakufanikiwa. Che Malone au Mwamba ni hatari. Yes, ni hatari kwa hiki ambacho amekionyesha katika dakika 90 ambazo amepata nafasi katika mchezo huu. Hatujui huko mbele itakuwaje, lakini nyota njema nakwambia onekana asubuhi. Katika dakika 90 hizi alipiga pasi 67 na alipoteza mpira mara moja tu katika miguu yake. Alifanya interception 6 na akigombania mipira 4 ya juu ambayo aliweza kuishinda na mipira 5 ya chini. Hizi ni mipira kugombania, lakini alifanya blocks 2 kuelekea kwenye lango lake, alifanya faulo 1 na alifanyiwa faulo 1. Kwa beki ambaye amekuja, mchezo wake ni wa kwanza ambao tunamuona, achana na hizi mechi za kirafiki. Huu ni mchezo ambao ni wa kirafiki lakini una hadhi fulani na competition tumeiona. Power Dynamos haikuwa timu ya kawaida tu, ilikuwa ni timu ambayo inatoa upinzani. Amefanya vizuri kwangu mimi, na watu walikuwa wana doubt baada ya kuondoka nani ameenda Big Stars, Joshua Onyango, lakini huyu jamaa naona kwa hiki alichokifanya katika dakika 90 hizi kuna gipo ambalo ameliziba, yuko comfortable na mpira mguuni, hana papara, hana pressure, ana kasi, anaweza akafanya mahesabu yake vizuri. Mfano hizi interception ni kuna mipira ambayo unaona kabisa kama step moja unakosea ni tayari umeshawekwa mbele, mtu anaenda kumuona kipa, yeye ana intercept, anauchukua mpira na anaanza habutui, anaanza kwa hivyo. Lakini Onana pia alipata nafasi dakika 57 ambazo ameitumikia Simba, alipiga mashuti matatu, moja likiwa on target na alipiga pasi 33 akipiga cross moja. Amefanya dribbles tatu zilizofanikiwa, alipoteza umiliki wa mpira mara 5, akifanya faulo 2 na akishinda mipira miwili ya kugombania na ya chini na miwili ya juu. Hizi ni dakika 57 ambazo alizitumikia na tumeona kile ambacho amekifanya kwenye dribbles. Yuko vizuri, ana kasi, ana nguvu, namuona yuko fit na ni kitu ambacho kinaweza kiko very positive kwa Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye anatokea pembeni na previously Simba msimu uliopita pembeni kidogo kulikuwa wanafanya vizuri, lakini unaona wachezaji wenye kasi kama hii, ulikuwa unaona Kibu Denis peke yake ndio anaweza akafanya hicho anachokifanya huko, lakini huyu ni Kibu Denis ambaye ana uwezo wa kufanya zaidi kwenye mpira wa mwisho. Yes, Kibu Denis jana nimemuona na kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviongea hapa vya mpira wa mwisho bado ana walaki ni eneo lile. Tukienda kwa eneo lingine, Ngoma dakika 33 amecheza, alipiga shuti moja na ndo goli lenyewe la kichwa. Amepiga pasi 30 katika eneo lake. Ni mzuri sana kwenye kuachia mali mapema, mzuri sana kwenye kureceive na unaona muda wote anaskani kuangalia kwa eneo gani. Amepoteza mipira mara 2 na amefanya faulo moja na on ground na chini ameshinda mipira miwili jumla na amefanya interception 2 kwa dakika 33 ambazo amecheza. Lakini kwenye pasi ni kwenye distribution yake ni mzuri, kwenye kwenda mbele anaweza akapiga, kwenye flanks anaziweka vizuri, lakini pia kwenye kutuliza timu, maana yake square na back kwa eneo lake amekuwa yuko vizuri kwa mchezo huu kwa dakika 33 alizopata.
Sports Arena.